Kwanza nilikuwa toka ile Kombolela ya kwanza.
Ndio.
Namba yangu nashukuru, nakumbuka namba yangu alipata kwa Bista.
Mhm.
Alikuwa alinitafuta sana, akasema kuna mtu namtafuta. Akasema mbona huyo mimi niko naye, alafu huyo mimi wa kunyumba mdogo wangu, namba yake hii hapa umepata, hamna shida.
Naam. Sawa, sawa.
Siku akanipigia simu, kuna 1 2 3, akatuunda kwenye grupu, tukaenda tulishuti demo.
Ndio.
Akasema mai dada, tumuombe Mungu. Tukamwambia mimi na imani kitu kitapita.
Mm. Mm.
Mungu si Asumani wala sio Joni wala sio nani unasema
Mungu safiri kunjombe. Mm. Wala sio kuhani Musa.
Bakari sio Bakari. Alafu Filukunjombe.
kabisa. Hatimaye demo yetu ikaenda ikapita, tukaanza kazi.
Eh. Mhm.
Tumepiga kazi, tumepiga kazi, tukamaliza ile, ikaisha, tukaendelea na kazi nyingine. Baada hapo mimi nikaondoka. Niliondoka, nilikuwa Kongo, nimekaa Kongo mwaka na nusu.
Eh?
Yeah.
Kibiashara lakini au kikazi?
Kibiashara nilienda kuna kazi tamthilia nienda kushoot Kongo.
Mhm. Kongo.
Baada kule nilivyoona yale maisha yale ya dola, mimi basi bwana nabadilisha maisha.
Mm. Mm.
Nikafungua kimgahawa changu, nilikuwa napika chakula.
Kongo hiyo.
Mpaka sasa hivi bado kipo, kuna mtu nimemwachia yuko nacho na bado Watanzania wananisumbua, bwana rudi, tunakonda bwana.
Mhm. Rudi mkono ule.
Nikakaa nikaanza, yani nilibadilisha maisha, nilibadilisha kila kitu, nikaa nikasema naanza maisha upya. Nimekaa siku nikaambia bwana unatafutwa, bosi wako anakutafuta.
Mhm.
Kuna mtu akaniambia Abduli anakutafuta. Nikamwambia poa, mpe namba. Nikamwambia bosi, akaniambia bwana unahitajika.
Mhm.
Nini Kombolela msimu wa pili season 2. Yaani nilimjibu live nikamwambia bosi, mimi nimeanza maisha yangu mengine, uwa story yangu.
Ingine.
Nilimwambia live. Nikamwambia uwa story yangu. Akaniambia tatizo sio mimi, tatizo wananchi.
Eh eh.
Nikakaa nikaangalia, wai wananchi. Umefanya kitu kizuri, wamekukubali, wamekupokea.
Mhm. Mm.
Kwa nini na mimi nisiwape kile kitu wanachokitaka? Nikamwambia bosi, basi mimi narudi. Kweli? Nikamwambia bosi narudi.
Mm.
Kaniambia lakini unavyorudi unatakiwa urudi kisaikolojia, unatakiwa urudi umechoka, umekonda, unyoe pala. Ndio ile sini ya kwanza nilikuwa sifai naichukia.
Eh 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 eh.
Yaani sini naichukia ile.
Ehe.
Na kwanza mimi napendaga mwenyewe kwanza katika maisha yangu, napendaga pia huaga nichezage kazi zangu niwege tofauti.
Mm.
Alivyoniambia nikamwambia na mimi nitakufanyia surprise. Nilivyorudi miezi miwili kabla nikaanza kufanya diet.
Mhm.
Ilifika hatua nilikuwa nakula crisps tu zile za 1000, naweza nikala usiku saizi mpaka kesho tena kama saizi.
Du.
Yaani nilifanya ile kama nilijisusa. Kuna mamangu mdogo akaniambia unajua unatisha. Yaani unatisha ukitoka hapo nje watu wanaambia mbona?
Mm.
Nikamwambia yes, kile nilichokuwa nakitaka ndo hichi.
Na kuna mwili na utafuta.
Nikamwambia kuna kitu nakitafuta.
Mm.
Kwa hiyo nashukuru kweli ikapita, comment watu walikawa waliongea sana.
Mm.
Waliosema hapana jamani huyu haiwezekani.
Mm.
Mbona kazeeka mapema alicheza na Kanumba hata huyo marehemu mwenyewe uko kaburini hajazeka kama hivyo.
Mm. Mm.
Lakini mimi mwenyewe najua nini nilichokifanya na nashukuru Mungu na makeup wetu naye alijua kunitengeneza.
Mm. Mm. Kabisa.
Kwa hiyo ikawa vile vile. Baada ya wiki nimerudi wenyewe wananishangaa. Yaani bahati nzuri mimi nachomshukuru Mungu napendaga mwili wangu na uweza. Naweza nikamwambia je, umeniona leo niko hivi.
Mm.
Baada ya wiki njoo ukija utanikuta vingine tofauti.
Mm.
Kwa hiyo nilishukuru Mungu na nilifurahi kwa sababu kile nilichokuwa nakitaka Watanzania walikipokea.
Mm.
Kwa hiyo kila mtu alipokea kwa utofauti, lakini kile nilichokuwa nakitaka mimi nashukuru Mungu kilifanikiwa.
Hongera sana.
Asante.